Ndugu yangu mpendwa, karibu tena katika somo hili ninaloenda kukuletea ambalo nimeona kwamba tushare mimi na wewe. Linasema kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba. Napenda tuongelee juu ya kufunga na kuomba. Mara nyingi tunafunga labda Jumatano au katikati ya juma au kwa muda wa siku kadhaa, kama mtu anavyopanga kulingana na hitaji lake la kuongea na Mungu wake. Nilipopita katika Biblia sijaona maana kamili ya neno kufunga, isipokuwa kutokana na mafungu mbalimbali yamenipelekea kuja na maana fulani za kufunga. Ya kwanza inasema kwamba kufunga ni kujinyima kitu fulani ambacho mwili umezoea, kama vile chakula, vinywaji na starehe fulani, na ni kuutesa mwili kwa kuondoa katika kawaida yake kwa ajili ya Mungu. Hiyo ni maana ya kwanza ambayo nimeona nikuletee. Lakini ya pili, kufunga ni kuonyesha mbingu namna gani umebanwa, umesumbuliwa na shida fulani, hadi kujinyima ili Mungu aione shida yako na kukupatia ufumbuzi. Hiyo ni maana nyingine ambayo nimeipata kulingana na mafungu mbalimbali yanayoongelea juu ya kufunga. Ya tatu, nikaona nikuletee hii hapa, ni kujiweka katika hali ya pekee ya kuwasiliana na mbingu, maana njaa au ukikosa mazoea fulani unakumbuka muda mwingi lengo mahususi la kujinyima kwako, kwamba unapoacha kula lazima mwili unashtuka, maana umezoea kula muda fulani. Unaposhtuka ndipo naona jua unakumbuka kwamba umejinyima kwa lengo fulani. Lakini pia nikaangalia namna ambavyo mtu unaweza ukafunga. Kuna namna kadhaa. Ya kwanza ni ya mke na mme. Mke na mme wanaweza kaamua kufunga kwa kujitenga au kwa kumtenga mmoja, kwamba mke na mme wanatengana kwa muda fulani, wanaacha mazoea yao fulani kwa muda fulani ili kumwomba Mungu. Lakini ya pili ni kuacha kula chakula chochote kile kwa muda fulani. Yaani unaacha kula kabisa, hunywi maji wala hunywi chochote, huli chochote wala hunywi maji. Hii tunaipata katika kitabu cha Matendo 9 mstari wa 9. Lakini ile ya mke na mme tunaipata katika Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 5. Hii ya pili ya kuacha kula chakula chochote nayo ni aina ya ni namna ambavyo unaweza ukafunga ukaongea na Mungu wako. Lakini nyingine pia ni kuacha starehe fulani zile ambazo umezizoea, kwamba kuna starehe ambazo umezizoea unaamua kuachana nazo ili upate kuongea na Mungu wako, kama vile kucheza mpira, kwenda ufukweni na mengineyo. Unaachana na starehe ambazo umezizoea ili wewe upate kuongea na Mungu, asikilize kilio chako, asikie maombi yako. Sasa tuangalie aina za kufunga. Kama vile ambavyo nimeweza kusema namna ya kufunga, ile ya kwanza ya mke na mme ni aina mojawapo ya kufunga tunayoipata katika Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa 5. Panasema hivi: msinyimane isipokuwa mmepatana kwa muda ili mpate faraga. Mmepatana kwa muda ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije awajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu, ili mpate faraga. Kwa mnaacha kitu fulani ili mpate faraga kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu. Ya pili ni kwamba kufunga ni kufunga kwa kuacha kula. Unaacha kula kabisa usiku na mchana kwa muda wa siku 3. Hauli chochote, haunywi chochote. Hiyo ni aina nyingine ya kufunga, kwamba kwa muda wa siku 3 unajiweka kwamba nitakuwa ninaongea na Mungu wangu. Unajinyima ili ulie na Mungu wako. Hiyo ni aina ya kufunga. Aina hii iko katika kitabu cha Esta 4 mstari wa 16. Tunamuona Esta anawaagiza watu wake wakafunge kwa muda wa siku 3 bila kula na bila kunywa, kwa sababu alipashwa aende kuingia kwa mfalme, ambapo sio utaratibu wa kawaida kuingia bila kibali cha mfalme, kuingia bila kuitwa na mfalme. Lakini anawaagiza watu wake baada ya kuwa amepata taarifa kwamba kulikuwa na adhabu ya kuuawa kwao wote, na Mordekai anamtuma mtu kamwone Esta atulilie kwa mfalme. Lakini Esta anasema, nitaendaje? Sijaitwa na mfalme, nitaendaje? Ndipo anasema basi nendeni mkafunge kwa muda wa siku 3, nami nitaenda kumwona mfalme, nikiangamia na niangamie.
Kwa ajili ya watu wake. Hiyo ni aina ya kufunga, kufunga kwa siku 3 pasipo kula kitu chochote kile. Lakini funga nyingine ni funga ya neema, ambapo mtu anaamua kufunga zaidi ya siku 3 pasipo kula chochote. Inaweza ikawa siku mpaka 40 au siku zaidi ya 3, 10, 20, kulingana na vile ambavyo umeongea na Mungu wako. Hii inaitwa funga ya neema. Funga ya namna hii, hii funga ya namna hii tumeiona baadhi ya watu wameifunga. Ukimwona Musa alifunga kwa muda wa siku 40. Ni katika Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa 9 na 9 mstari wa 18, ambapo anaonyesha Musa alifunga kwa muda wa siku 40. Panasema kwamba na hapo nilipokwea mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi, ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Hiyo ni aina nyingine ya kufunga ambayo tunaiona. Aina nyingine ya kufunga ni funga ya kujinyima vitu fulani uvipendavyo, kama vile nyama, kama vile ugali. Unaamua kuacha vitu fulani ambavyo unavipenda kwa muda fulani, kwamba ninapenda vitu hivi, lakini unaamua kujitenga navyo. Sio kwamba kuna vingine ambavyo huli, unaacha tu vile unavyovipenda, lakini vingine unakula. Katika Danieli 1:12 anasema kwamba tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe. Yaani wapewa mtama na maji tu, vingine ambavyo walikuwa wamevizoea waviache tu ili wajaribiwe waone. Lakini ulikuwa ni muda maalum ambao walitaka wadhihirishe kwamba Mungu angeweza kuwatunza, Mungu angeweza kuwawezesha kufunga kwa muda huo, na bado akaonekana kwamba wana afya njema. Ndugu yangu mpendwa, kufunga kwaweza kuwa kwa mtu mmoja, kwaweza kuwa kwa watu wawili, kwaweza kuwa kwa kanisa, kwaweza kuwa kwa kijiji kizima, kwaweza kuwa kwa nchi nzima. Hii tunaiona katika kitabu cha Yona 3 mstari wa 5, ambapo inasema kwamba basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo na magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Mungu alikuwa ameitangazia Ninawi kwamba anaenda kuiangamia, na akamtuma Yona kwenda kuwaambia. Baada ya wao kusikia vile walichofanya, waliamua kulia na Mungu kwa kufunga na kuomba. Wakafunga wakimwomba Mungu ili awaepushie na ile adhabu ambayo alipata kuwapatia. Lakini ni kweli kwamba kwa namna hiyo Mungu aliwaepushia ile adhabu na hakutekeleza lile ambalo alikuwa amekusudia la kuangamiza mji wa Ninawi. Mpendwa, lakini pia unapofunga zingatia yafuatayo, kwamba uongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye akuongoze kwenda katika kufunga. Lakini pia unapaswa kuwa mnyenyekevu unapokuwa unafunga, unapaswa kuwa mnyenyekevu. Hii ya kuongozwa na Roho Mtakatifu tunaipata katika Marko 1:12 hadi 14. Lakini pia hii ya kuwa mnyenyekevu, sio kila mtu ajue kwamba umefunga, sio kila mtu ajue kwamba mimi nimefunga, na kutembea umenyong'onyea ukisema kwamba swaumu kali, hiki kimenishika. Hapana ndugu yangu, unapaswa kuwa mtulivu. Sio kila mtu ajue. Usishiriki stori za hapa na pale, maana umejiweka wakfu kwa ajili ya kuongea na Mungu wako. Kwa ndugu yangu, tunaposoma katika Isaya 58:3 hadi 4 na Isaya 53 hadi 4, anasema kwa furaha na si kwa kujilazimisha na kunung'unika. Ufunge kwa furaha, si kwa kujilazimisha na si kwa kunung'unika. Hivyo ndivyo unapaswa ufunge. Kwa sio kila mtu ajue kwamba wewe umefunga. Na kufunga kuonyeshe upendo na si ubinafsi kwa majirani, kwa watu wengine. Lakini pia anasema kwamba maandiko yanasema kwamba ili kufunga kwako kuwe na maana, toa kabisa ile share ambayo ulipaswa kula, uwape watu wahitaji. Mara nyingi watu wengine hufunga huku wanaweka kile chakula ambacho alipashwa ale, anakuja kukila baadaye. Huko sio kufunga ndugu yangu. Unatakiwa ile share ambayo ungekula muda ule uitoe kabisa, wape wahitaji, wape watu wengine wale ile share. Huko ndo kufunga ambako kunakubaliwa na Mungu. Ile share yako uwape wahitaji. Ukisoma Mathayo 25:34 hadi 40, hapo utaelewa zaidi ya hilo ambalo nimelisema hapo, kwamba ile share yako ambayo ulipashwa kuila wakati umefunga, unapashwa upelekee wahitaji.
Mara nyingi hili tumekuwa tukifunga, lakini bado ile share tunakuwa kama vile tumeweka akiba, maana tutaila katika share zetu. Lakini ili uonekane kwamba kweli umefunga, unatakiwa ile share uitoe kabisa, uwape wahitaji. Pia ombea watu wengine kama unavyojiombea wewe. Tumia ile nguvu ile ile unayojiombea wewe, ombea watu wengine unapokuwa umefunga. Sasa ndugu yangu, ni kwa nini tunafunga? Kwa nini tufunge? Hii nayo ni sehemu muhimu sana katika somo hili. The reason for fasting. Ngoja tusikie. Anasema ya kwanza, ili kupata huruma na msamaha wa Bwana Mungu wetu. Tunafunga ili kupata huruma. Ukisoma Yona 3:5 hadi 6, watu wa Ninawi walifunga ili tu wapate msamaha wa Mungu, ili Mungu apate kuwahurumia. Na kweli Mungu aliwahurumia. Unapohitaji Mungu akuhurumie, unapohitaji Mungu akuhurumie kwa swala fulani ambalo unajua kabisa kwamba umemkosea Mungu, Mungu angechukua adhabu fulani dhidi yako. Ndugu yangu, funga na kuomba, Mungu atasikia kilio chako. Ukisoma pia katika Joeli 2 mstari wa 12, Yona 3 mstari wa 10, itakusaidia kuelewa zaidi kwamba kufunga kunasaidia Mungu kughairi, Mungu kughairi, Mungu kuahirisha kile kitu, ile adhabu ambayo ungestahili Mungu anaiahirisha. Kamwombe Mungu ndugu yangu kwa hilo. Lakini pia ni kujinyenyekeza na kuomba ulinzi wa Mungu. Tunafunga ili kujinyenyekeza na kuomba ulinzi wa Mungu kwetu. Ukisoma Ezra 8:21 hadi 23 inasema kwamba ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Nenda soma Ezra kuanzia Ezra 8:21 hadi 23 kwamba kufunga pia ni kujinyenyekeza kwa Mungu na kuomba msaada wake. Lakini pia tunapopata au weka agano na Mungu, unapotaka kuweka agano fulani na Mungu, unapaswa kufunga. Unapaswa kufunga unapotaka kuweka agano fulani na Mungu wako. Ndugu yangu, katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 27 hadi 29, Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe na pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Musa alipoenda kuweka agano na Mungu pale mlimani, alifunga. Kwa tunapotaka kuweka agano lolote na Mungu, agano zuri au agano lako na Mungu wako, funga kwa maombi, funga kwa maombi, funga na kuomba, uweke agano na Mungu wako na Mungu atakusikia. Ndugu yangu mpendwa, lakini pia ni kwa kufunga tunaweza kuvunja vifungo mbalimbali, laana za ukoo na familia, vile ambavyo tumerithi, vitu vibaya, mambo mabaya ya kurithi katika familia tunaweza kuyavunja kwa kufunga. Zipo familia kadhaa ambazo mnajiuliza, mbona kwetu hajaitokea mtu hata mmoja mwenye uwezo? Mbona kwetu hajaitokea mtu hata wa namna hii? Mbona kwetu hali iko hivi? Mbona hatuolewi? Mbona wanaume wanaoa na wake zao wanaachana nao? Mbona kuna shida hii? Huenda kuna laana ambayo hamjaivunja ndugu yangu. Mnapaswa kufunga na kuomba, maana kufunga kunavunja laana mbalimbali. Nenda soma Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 kuanzia mstari wa 6 pale, kwamba kufunga kunavunja laana mbalimbali katika familia, huenda za uchawi, huenda za ulevi, huenda za uzinzi, huenda za kutofanikiwa. Hakuna anayefanikiwa. Kila mnapopambana mnapiga mark time. Kila mkifanya hivi hamtoki. Huenda kuna laana fulani ambazo zimekuwa zikiwafuata. Mtazivunja kwa kufunga na kuomba. Mtazivunja kwa kumwomba Mungu, kwa kuomba Mungu aione shida yenu kwa namna ya kufunga na kuomba. Unapokuwa na jambo gumu pia, jambo gumu sana katika maisha yako, unapaswa kufunga na kuomba. Unapokuwa na jambo gumu la kwako binafsi, la kifamilia au la hali yote ile, unapaswa kufunga na kuomba. Ndugu yangu, kulingana na somo ambalo tumeliona, tumeona kwamba kufunga na kuomba ni muhimu sana katika maisha yetu. Unapokuwa na shida fulani na tatizo lolote, usidharau kufunga na kuomba. Funga, muombe Mungu. Hebu leo unapojiandaa, huenda kwa ajili ya wiki hii au unapokuwa katika mfungo wako, jua kwamba ndio njia ya pekee ambayo Mungu anasikia kilio chetu. Kama unafunga kwa ajili ya wagonjwa, unafunga kwa ajili ya shida fulani, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya baba na mama, kwa ajili ya mahusiano ya familia, kwa ajili ya ndugu zako, Ndugu yangu, jua kwamba kwa kufunga kwako Mungu atasikia maombi yako. Mungu anaenda kujibu. Mungu atakujibu. Mungu atakupatia hitaji la moyo wako. Hata mimi somo hili limenisaidia sana. Limenifundisha kwamba ninapokuwa na tatizo na shida fulani kubwa, nifunge na kuomba. Nifunge nimuombe Mungu. Niwe mnyenyekevu, nisitangaze ovyo ovyo. Sio kila mtu ajue kwamba nimefunga. Niongee na Mungu wangu, nifurahi na Mungu wangu, nimwambie Mungu wangu shida. Ndugu yangu mpendwa, nenda funga. Unapofunga, zingatia vitu ambavyo tumevipitia, maana vimetoka katika maandiko matakatifu ya Mungu. Mungu amenielekeza nije niongee nawe kuhusu swala hili, na atusaidie mimi na wewe ili tukazingatie hili, ili tunapofunga maombi yetu yapate kibali mbele za Mungu. Lakini mara kadhaa nimekuwa nikiuliza kwamba hivi huwa tunafunga au unafunga na njaa? Unafunga kwa mkumbo? Unafunga kwa sababu umesikia watu wanafunga? Je, ulishaamua wewe kama wewe kwamba leo ninafunga kumwomba Mungu wangu? Au unafunga baada ya kanisa kutangaza? Au unafunga kwa sababu wengine wamefunga? Au kikundi fulani kimeamua kufunga na wewe unafunga pale? Hapo ndugu yangu, huenda mara nyingi unafunga na njaa. Lakini pia ndugu yangu, unapomaliza kufunga, maombi yakubadilishe. Uonekane kama mtu ambaye umetoka mlimani, mtu ambaye umetoka mlimani kuongea na Mungu. Umekuja na kitu kipya, umekuja na tabia mpya, umekuja na ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe ni mtu tofauti. Wewe ni mtu ambaye umeongea na mbingu. Wewe umetoka kuongea na Mungu. Usirudi na kubaki mtu yule yule. Watu wanakuona ni mtu yule yule, maneno ni yale yale, ni wewe ni yule yule, hujabadilika chochote. Kubali Mungu akubadilishe. Unapoenda kufunga ndugu yangu, Mungu akusaidie, akubariki, akupe hitaji la moyo wako. Naomba tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa kumenionyesha kuleta somo hili. Yawezekana kuna sehemu nimelitoa ambavyo sikufikishi ulivyotaka. Baba, ukajazilizie wewe, maana ni somo linalokuhusu wewe Baba. Tunapojielekeza kujua namna ya kufunga, tusaidie tufunge mfungo ambao unaukubali Baba. Na tunapokuwa tunafunga, kubali maombi yetu Baba. Pale ambapo tulikosea, tukafunga visivyo Baba, ukatusamehe, ukatutakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Lakini Baba, ukayafanya maombi yetu yapate kibali machoni kwako Baba. Huenda mtu yule anayenisikiliza amekuwa na shida fulani Baba, anapoenda kufunga na kukuomba Baba, ukamsikie, Baba ukamsikie, Baba ukamsikie. Na unapomsikia yeye, nisikie na mimi, wasikie na wengine, msikie kila mtu Baba. Tunaomba na kushukuru ni katika jina la Yesu Kristo, amina.